Ndugu mtazamaji wa Faidika na Mawaidha, jina hili Al-Afu khawasi zake ni nyingi mno, khawasi zake ni kubwa mno, na huu ndio wema wa Uislamu, na hii ndiyo faida na neema ya kuwa Muislamu. Kuna vitu vingine tu unahitajia kupata msaada kwa Allah tabaraka wa taala. Leo hii watu wanahangaika katika mambo mengi katika maisha yao. Mtu anakusanya mali, anakusanya kila aina ya makorokoro ili aweze kuona ya kwamba nafsi yangu itapata nafuu, nafsi yangu itakuwa na amani. Lakini hauwezi ukawa na amani ikiwa hujajielekeza kwa yule ambaye anaileta amani. Kwa hiyo jina hili Al-Afu wanasema man qara'ahu 156, atakayelisoma mara 156 maratan, akalisoma yani mara moja, akalisoma kwa idadi hii ambayo tulioizungumza kwamba mara 156, amanahu Allahu min alkhawf, basi Allah atamwaminisha kutokana na ile hofu aliyokuwa nayo. Yani wewe pahala ambapo ulikuwa na hofu ya kuingia, ukilitamka jina hili unajikuta umeingia tu ghafla. Kwa sababu gani? Kwa sababu umejiaminisha kwa yule ambaye mwenye kuleta amani. Lakini kwa sharti lazima uwe umejipamba na ibada ya kumtegemea Allah tabaraka wa taala. Lazima uwe ni mwenye kudumisha ibada zake Allah tabaraka wa taala sawasawa. Lazima uwe ni mwenye kumtegemea Allah tabaraka wa taala sawasawa, na wala tusiwe ni wenye kutegemea vile visivyokuwa na maana kwetu sisi. Usitegemee mizimu, usitegemee kupiga ramli, usitegemee kwenda kwa mganga. Mganga hana mamlaka ya kuweza wewe kukusaidia ukawa ni mwenye amani. Matokeo ya wote waliokwenda kwa waganga, wapiga ramli, matokeo huwa sio mazuri, mwisho wao huwa ni hasara. Ndugu unayenifuatilia katika Faidika na Mawaidha, wengi tunawaona ndugu zanguni Waislamu, wengi wanapata hasara kubwa mno wanapoenda katika vile visivyokuwa Allah tabaraka wa taala. Al-Afu ni jina tegemezi kwetu sisi. Ndugu unayenifuatilia katika Faidika na Mawaidha, tutaendelea kuzungumzia jina lingine ambalo ni katika majina yake Allah tabaraka wa taala. Asanteni sana. Allah awabariki, Allah awahifadhi, Allah awadumishe katika kutegemea majina yake Allah tabaraka wa taala.